Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena watu wa Mungu. Mi namshukuru Mungu, nasema ni asante. Ukiangalia hii masaa ni saa 8 inaelekea saa 9. Mi namshukuru Mungu kwa siku ambayo imepita, na hii ni siku ingine ambayo inaelekea kwenda kupambasuka. Tunamshukuru Mungu. Ninashukuru Mungu sana mahali amenitoa hata saa hii, ninamwambia ni asante. Namshukuru huyu Mungu sana. Ningependa tukashukuru pamoja kwanza na tukampe Mungu sifa, maana tuko kwa sababu yake. Kama si yeye hatungekuwepo, hata sijui tungekuwa tunaitwa akina nani. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tukaweze kushukuru pamoja. Baba yetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama uko juu mbinguni. Utupe leo riziki yetu, ukatusamee deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Ewe Bwana Yesu, tunasema ni asante Bwana wa mbinguni katika wakati huyu, katika masaa haya ambao Bwana wa mbinguni ni wakati wa usiku Mungu, na tunataka kukuabudu, tunataka kukutolea ibada Mungu wa mbinguni. Pokea sifa huu Jehova, pokea sifa huu Bwana, pokea sifa Yesu Kristo, pokea sifa mwana wa Mungu. Ee Mungu wetu ushiaye milele Jehova, tazama ni kipindi ambacho Mungu wa mbinguni tunaenda kuingia katika neno, na inaomba Bwana wa mbinguni ili neno likanibariki mimi na likabariki hata wengine Mfalme. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, mimi nakutumainia utafanya makubwa, utafanya makubwa, makubwa yatatendeka Jehova kupitia kwa hili neno Jehova. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, Baba nipe nguvu, nipe neema, nipe uwezo, nipe Roho Mtakatifu. Baba, nanyenyekea miguuni mwako, uwe msaada wangu. Ani kwa jina la Yesu naomba na hata kuamini. Ndugu zangu, naomba mkaweze kunishika mkono tukaweze kutangaza Injili na najua Mungu atatenda. Bwana Yesu asifiwe. Mbarikiwe sana na Mungu awatendee. Naenda kusoma katika kitabu ya Isaya 50 mstari wa kwanza na wa pili na wa tatu na hata zaidi, Roho Mtakatifu akituwezesha. Naomba kama uko na Bible yako ama kwa simu yako uko na Bible, naomba ukafungue simu yako tukasome pamoja tuweze kubarikiwa pamoja. Nitaanza kusoma. Bwana asema hivi: iko wapi hati ya taraka ya mama yenu, ambayo kwa hiyo naliachana naye, au mumeuzwa nanyi kwa nani katika watu wanaoniwia? Nanyi muliuzwa kwa sababu ya maovu yenu, tena mama yenu ameachwa kwa sababu ya makosa yenu. Basi nilipokuja, mbona hapakuwa na mtu? Hapakuwa na mtu. Nilipoita, mbona hapakuwa na mtu aliyenijibu? Je, mkono wangu ni mfupi hata nisiweze kukukomboa? Au je, mimi sina nguvu za kuponya? Tazama, kwa kukemea kwangu naikausha bahari, Mito ya maji naifanya kuwa jangwa, samaki wao wanuka kwa sababu hapana maji, nao wafa kwa kiu. Nimesoma mstari wa kwanza na mstari wa pili na sitafika kwanza wa tatu. Naomba tukamwambie Roho Mtakatifu aweze kutufunulia injili hii, ama tuweze kuelewa hapa Isaya anasema nini au anaeleza nini katika hii kitabu ya Isaya 50 mstari wa kwanza. Inasema, nitarudia tena. Bwana asema hivi, iko wapi hati ya taraka ya mama yenu, ambayo kwa hiyo naliachana naye, au nimewauza nanyi kwa nani katika watu wanaoniwia? Nanyi mliuzwa kwa sababu ya maovu yenu, tena mama yenu aliachwa kwa sababu ya makosa yenu. Bwana Yesu asifiwe. Ninaposoma hii neno inanifunza hivi. Kuna mambo ambaye nataka tuelewane hapa na tusemesane. Utabarikiwa na mimi nitabarikiwa na wengi watabarikiwa tu, na inajua Mungu ataenda kutenda. Najua Mungu atafanya makubwa. Yeye hafanyangi mambo mandogo. Mungu hufanya mambo makubwa, maana ni lazima ajitukuze ndani ya viumbe kama sisi. Maana Mungu mwenyewe hawezi akajipa sifa na ametuteua sisi ili aweze kupata sifa kutoka kwetu. Bwana Yesu asifiwe. So ningependa Mungu aweze kuongea na sisi. Najua Mungu atatenda. Naomba ukanishike mkono niweze kuitangaza injili ya Bwana, nawe pia ukaitangaze injili ya Bwana, na inajua Mungu ataenda kutenda. Hapa katika mi ninajua katika hili neno inanifunza hivi. Kuna mambo ambayo unakuta mimi ninapitia au wewe unapitia. Mambo mengine ni mangumu, unashindwa, umeng'ang'ana, umeomba, umeombewa, ni kwa nini unapitia mambo magumu kama haya? Bwana Yesu asifiwe. Mi hili neno linanifunza kana kwamba ile mambo ambayo tunapitia sisi ni ya kutoka pale mahali ambapo tuliposaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Bwana asema hivi, iko wapi hati ya taraka ya mama yenu ambayo kwa hiyo naliachana naye, au nimewauza nanyi kwa nani katika watu wanaoniwia? Nanyi mliuzwa kwa sababu ya maovu yenu, tena mama yenu aliachwa kwa sababu ya makosa yenu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo ambayo unaweza kuta tu tunapitia sisi watoto, si kupenda kwetu, ni wazazi wetu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio ninataka tuelewane katika hili neno, uelewe nami nielewe, ili hata sisi katika huu wakati tupo sasa, uweze kulea watoto wako vizuri, uweze kulea familia yako ukiwa unajua ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu maandiko inanifunulia kana kwamba wakati ule baba na mamako walipopatana na wakatengeneza familia, wakawa mwili moja. Bwana Yesu asifiwe. Walikuja wakatengeneza familia, na pale ndipo wewe ulipopatikana ukapata kusaliwa, na mimi pia nikasaliwa, na tukawa tunaitwa watoto katika ile mboma. Neno la Mungu linanifunza kana kwamba Mungu mwenyewe alikuja katika ndani ya mboma ya mamangu na babangu, akaitana, au mboma yenu, akaitana na wenginepo, akaitana, akakosa mtu wa kumuitika. Bwana Yesu asifiwe. Maana unaposoma hapa vizuri tu mstari wa kwanza na wa pili, kumbuka hatujafika mstari wa Wa tatu inasema kana kwamba na iko hapi hati ya taraka ya mama yenu? Na kwa hiyo nanyi mliuzwa kwa nani? Basi naye Bwana akasema, basi nimeachana nayo, kwa sababu wakati alipokuja kuitana katika hiyo mboma yenu akaita babako na mamako, maana walipatana pale na wakawa wanatengeneza familia. Unaona, na pale ndipo sisi watoto tulipata kusaliwa na kupatikana katika ile mboma. Bwana Yesu asifiwe. Pale Mungu ananifunulia kana kwamba ati Mungu alikuja akaita baba na mama kipindi ambacho walipoendelea kutulea sisi. Mungu alipata kuitana, lakini hawakuweza kuitika. Akamuita baba akakosa kuitika, akamuita mama akakosa kuitika. Maana Mungu naye ni lazima katika kiumbe ama katika mwanadamu, ni lazima Mungu aweze kujipea sifa ndani ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi Mungu hakutuumba bure. Mungu alituumba ili aweze kujipa sifa kutoka kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Na ni lazima ili apate hizi sifa, ni lazima aitane kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aliitana kwenu na hapakupatikana mtu hata mmoja wa kuitika. Na ndio maana tu hapa vizuri tu inasema hivi basi mstari wa pili, basi nilipokuja mbona hapakuwa na mtu? Nilipoita mbona hapakuwa na mtu aliyenijibu? Je, unasikia tu Mungu venye vile tu anauliza, nilipokuja kuitana kwenye mboma yenu hapakuwa na mtu wa kuniitika. Bwana Yesu asifiwe. Mungu, ukisoma hayo maandiko vizuri, Mungu anaendelea kuitana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alipata kuitana pale, kukawa baba na mama badala wa muamini Mungu ili nyinyi watoto aweze kuwalea katika malezi bora, waliingia kwenye mambo ya dunia. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wakajitengenezea sanamu, wengine wakajitengenezea madhabahu zao ili familia iweze kufanya nini? Kuendelea. Pale Mungu ndio anayeuliza hivi, mbona nilipokuja kuitana hapakuwa hata na mtu aliyoniitika? Nilipo hata pasa sauti yangu na kutafuta hata ni nani tu, angalau hata mama anaweza tu akaniitika, angalau hata baba anaweza tu akaniitika. Wakaachiliwa, wakapitia katika majaribio mingi, wakawa na changamoto mingi katika kutulea sisi watoto. Kumbe katika ile majaribio Mungu alikuwa anajaribu ni nani anaweza niitika, baba anaweza akaniitika ili hao watoto waweze kunitumainia mimi au aweze hata kujengewa hata madhabahu katika ile mboma. Maana ukiangalia tu maandiko inasema hivi, nilipokuja hapakuwa na mtu aliyeniitika, nilipozidi na kuitana hapakuwa hata na mtu aliyenijibu. Bwana Yesu asifiwe. Hapo Bwana anasema nilipoitana hapakuwa na mtu. Mungu mi nina ufunuo kana kwamba Mungu aliitana kwa baba yako na mama yako kipindi walipooana pale, kukosekana na mtu wa kuitika. Maana naye Mungu, maandiko inasema Mungu ni Mungu wa wivu. Unaona, Mungu hawezi kumbali kazi yake aliyoifanya ipotee bure. Mwenyewe ndio aliyeumba mwanadamu, na hawezi kumbali mwanadamu apotee hivyo pasipo mpa sifa. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima Mungu ahakikishe kiumbe ambacho kimepitia katika uumbaji wa mikono yake, ni lazima aweze kupewa sifa. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma maandiko vizuri, Mungu naye atazidi kuitana tu. Mungu anaendelea tu na kuitana, na katika ile kukua pale na kunguroo, Mungu anauliza tu vizuri sana katika mstari wa tatu. Anauliza hivi vizuri tu. Kwanza Ukisoma vizuri mstari wa pili anauliza, sikuwa nimemaliza kuisoma, nilikuwa nimefikisha hapo mali, anasema na mtu aliyenijibu. Je, unaona mkono wangu ni mfupi hata nisiweze kukomboa? Au je, mimi sina nguvu za kuponya? Tazama, kwa kukemea kwangu na ikausha bahari, mito ya maji naifanya kuwa jangwa. Samaki wao wanuka kwa sababu hapana maji, nao wafa kwa kiu. Huo ni mstari bado wa pili, sijafika wa tatu. Naona Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Bwana Yesu ni kumaanisha Mungu alimuita baba yako na mama yako waweze kuokoka, lakini wote wakakausha moyo, wakakauka, wakakataa kabisa kumwitika Mungu. Na ndio maana unaona sisi katika kutulea tumepitia mambo magumu. Unaona, Bwana Yesu asifiwe. Unakuta mi maisha ambao ninakaa saa hii ama wewe unakaa au mwingine anakaa, sio maisha yetu. Katika kung'ang'ana unashindwa, naenda natafuta kazi, ninakosa hata kuitikilika kazi na nikataa, na ninashinda niking'ang'ana kufanya biashara at least nitafutie familia yangu ama nikuje nitafute Mungu aweze hata kunibariki, lakini unakuta hapana maendeleo, uko tu pale pale pale. Unakuta mambo magumu ambayo sisi tunapitia hatufai kupitia. Tuna haya yote tunayapitia kwa sababu ya wazazi wetu. Mungu aliwaita na akakataa kuwaitika. Nataka kukuambia hivi, hapa Mungu tu anauliza tu vizuri, iko wapi hati ya taraka ya mama yenu? Na kwa sababu ya hiyo naliechana naye, nanyi mliuzwa kwa nani? Unaona, Bwana Yesu asifiwe. Nanyi muliuzwa kwa nani? Mateso ambao wacha nikuambie hivi, ni kumaanisha mamangu na babangu waliitwa wakakosa kumuitika Mwenyezi Mungu, lakini mimi ninapo itika kwa Baba na niamue mimi nimeokoka na nitakuwa ninamtumikia Mungu, nitakuwa ninaomba, nitakuwa naamka na kwenda kanisa na nitakuwa mwaminifu mbele za Mungu katika mambo yangu yote, nitamuita Mungu akanisaidie. Bwana Yesu asifiwe. Ni kumaanisha ndugu yangu, ukiokoka utasamehewa, utafanya mama yako na baba yako wasamehewe. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tu maandiko inasema hasira za Mungu zilipanda, maana alipomwita babangu na mamangu wakakataa kumsikiliza. Kukakosekana hata mtu mmoja aliyosema kweli mimi nimeokoka na kuanzia leo nitapandirika. Ukiangalia wengi pale ushago, wakati ambapo walipokuwa wanatulea walifanya mambo mingi sana, hata wengine kuchinja kondoo, kufanya ushirikina, kufanya mambo mingi tu, mambo ambaye haimfurahishi Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Pale ndipo Mungu anasema, na kwa sababu ya hiyo hasira imempanda Bwana Yesu, anasema na kwa sababu ya hiyo naikausha bahari. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya hiyo naikausha bahari, samaki wanuka kwa kukosa maji. Hata maandiko inasema watakufa kwa sababu hawana maji. Bwana Yesu asifiwe. Pale ni kumaanisha hivi, katika maisha yetu, hata kama walitulea, unakuja unakuta hata kama baba aliuza shamba ili aweze kukusomesha, unakuta hata katika ile masomo haikukusaidia, katika ile malezi ambao baba yako alikulea haikumsaidia. Maana najua mtoto anafaa kuwa baraka ndani ya mama na ndani ya baba. Mungu mwenyewe aweze akakupea mtoto akaange akikusumbua. Bwana Yesu asifiwe. Mungu mwenyewe aweze akakupea mtoto usikiange ukuwe unasikia ni mwizi. Bwana Yesu asifiwe. Ukuwe unasikia ati ni malaya, ukuwe unasikia na Anatega watu kule nje. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hakukupea kitu kama hiyo, ila ni sisi wenyewe wazazi tunakosea, kwa sababu maandiko tu inasema tu vizuri, mambo ambaye ndugu yangu tunaoyapitia sahihi sio sisi, ni wazazi wetu, na Mungu anazidi tu kuitana. Haya maandiko inanisomesha kana kwamba au inanifundisha wakati ambapo Mungu alipoita baba na mama wakakataa kuitika, bado Mungu anazidi kuitana. Hata mimi mwenyewe atakuja tu, watoto wanakuwa, inafika mahali unakuja unafika, unakuta uko na familia, umepata bwana, mumeishi, bado Mungu atazidi kuitana mpaka ile wakati ambapo atakayeona mtu ambaye wa kumusikia. Bwana Yesu asifiwe. Pale ndipo baraka zitaanza kurejeshwa, hasira ya Bwana itatulia. Pale ndipo kupitia mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatakanga mtu mmoja tu. Mungu, unaweza kuwa uko na watoto watano, Mungu atakuja aitane, lakini target atakuwa anajua nikipata mtoto mmoja, mtu mmoja aniitike na anitumikie, nitafungua hii familia yote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ikiwa Mungu mwenyewe aliitana kwa baba yako na kwa mama yako na wakainginoo au wakawa wanjeuri, wakawa hata hawajali. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia wewe mwenyewe unaweza ukafanya mboma yenu ikafunguliwa na ikakumbukwa tena na ikapata urejesho. Bwana Yesu asifiwe. Maana pale after Mungu kuitana, anauliza tu vizuri sana, mliangalia mkaona mimi Mungu mkono wangu ni mfupi, siwezi wakomboa, siwezi wakomboa. Mliangalia mkaona tu hivi, huyo ni baba na mama au ni wazazi wetu wanaulizwa hivi. Mliangalia mkaona siwezi kukomboa mimi Mungu, ama mimi sina nguvu. Hivyo ndivyo Mungu anauliza akiwa kwenye kiti chake cha enzi, anauliza tu vizuri, mliangalia mkaona mkono wangu ni mfupi, huwezi ukakomboa. Mliangalia mkaona kweli mimi Mungu sina nguvu, ndio mtengemee mambo ya ushirikina, ndio mtengemee mganga fulani, ndio mjichangulie mganga fulani, hati mkuwa mnaenda kunini kumwangalia, ati ndio awatengenezee mambo yenu, ati ndio awaangalilie. Mungu naye akakasirika, Mungu naye hakufurahia kwa sababu ya hilo jambo. Na katika hapo tu ukisoma katika mstari wa 3 anasema hivi, kwa kukemea kwangu nasifika. Kabla nifike hapo, wacha kwanza niweze tu kukufunulia vizuri uweze kuelewa. Hawa samaki wanuka after bahari kukauka. Kumbuka samaki ni baraka za watoto, ni watoto hao unao na ni baraka kwako. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yao, usomeshe mtoto na ukuje kuona matunda ya kumsomesha, ama ukuje kuona faida ya kuzaa hao vijana na kuwalea na kung'ang'ana. Unafaa kuona faida yao, au unafaa kufurahia baraka kutoka kwao, maana ni watoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu Mungu aliwaita wewe mzee, akakuita wewe mama, akaitana akaitana, mzee akaangalia na huku, mama akaangalia na huku, kila mtu akaenda zake, mkaungamanika pamoja kufanya ushirikina, mkaungamanika pamoja kutengeneza madhabahu ambao yapo kinyume na huyu Mungu. Mungu akakasirika na kupitia katika hasira yake akakausha bahari.
Maandiko inasema samaki wanuka. Bwana Yesu asifiwe. Samaki ni yao watoto, maisha yao. Unakuja unakuta mtoto amekuwa, kama ni msichana, imefika mahali msichana anataka kuolewa, badala haolewe, msichana anakuja anaenda kule nje, anapatana na mtu ambaye amelaaniwa, mtu ambaye shetani amemtawala, mtu ambaye amekemewa, ametupiliwa mbali. Anapatana na mtu kama huyo, anakuletea kwa mboma. Ukiangalia maisha ya yule mtoto wako msichana, unakuta katika marriage ni mbaya, unakuta katika ndoa yao ni mbaya, ni kilio, ni mateso. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe haya yote Mungu alikemea. Mungu alikemea samaki. Bwana Yesu asifiwe. Mungu kumbe alikemea watoto wakiwa wadogo. Kumbe Mungu alikemea kizazi chako ukiwa unaendelea tu kulea familia yako, ukisema tu unalea watoto, kumbe mliitwa na Mungu mkakataa kuitika, naye Mungu akakasirika. Unakuja unakuta mtoto umemsomesha, umeuza ng'ombe yako au umeuza shamba ile ambaye uliachiwa na baba yako. After hapo unakuja unakuta katika haya yote hakuna faida. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri tuko pamoja na tunaenda pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Nataka ujue hivi, maisha ambaye napitia au we unapitia au mwingine anapitia sio maisha yetu. Mambo mengine tunapitia mangumu ni kwa sababu ya wazazi wetu. Hapo akitulea walimwasi Mungu sana, hapo akitulea walimkana Mungu sana. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo hata unakuja unakuta roho wa umasikini umeingia, breakthrough ya finance ya hakuna, utajiri kwa hilo mboma huwezi ukapata, ni umasikini tu unatawala. Unakuja unakuta kama wakati wa kitambo aungekosa chawa, aungekosa saa hii, hata saa hii kuna watu ambaye wako na hiyo chawa, kuna watu ambaye wako na hizo kunguni. Kumbe si kupenda kwao. Nimekuja kukutangazia kana kwamba samaki Mungu alikasirika akakausha bahari, akazikemea bahari, samaki wakava, samaki wakanuka, baraka zetu zikauawa. Unaona, Bwana Yesu asifiwe. Mimi najua mtoto wangu nafaa kufurahia. Nafaa kufurahia kwa mtoto wangu. Kama namsomesha nafaa kuona faida yake. Kama ni kijana nafaa kuona hata wanjukuu, nafaa kuona wanjukuu ninawabariki, wananibariki. Lakini unakuja unakuta badala ufurahie baraka za watoto wako, unafurahia mateso tu. Bwana Yesu asifiwe. Na kuambia hivi, Mungu ndiye aliyokemea katika ile mambo ambaye aliyofanyiwa na baba hako na mama hako. Mungu akakasirika, akakausha samaki. Hapo ndipo unakuta mbadala ya baraka ama pesa ipatikane hata kwa mboma, unakuja unakuta kunguni, chawa, siafu, mindudu zingine hata asieleweki zimejaa kwa mboma. Bwana Yesu asifiwe. Unakaa ukiuliza nitafanya nini? Unasema wacha niende maombi nikaombewe, siafu siondoke kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Ni ile wakati haya mambo yalianza, wakati Mungu aliitana akakosa mtu wa kumuitika. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tusome katika kitabu ya hiyo tu kitabu mstari wa 3. Usikie naye Mungu vile alivyofanya after baba na mama kukausha moyo. Aliitana, akaitana, akaitana, hapakuwa na mtu hata mmoja wa kumuitika. Kama unasikianga wito, kumbali Bwana. Haujui kupitia kwako Mungu atafanya nini kwa baba yako na mama yako.
Bwana Yesu asifiwe. Hata kama mama yako anakaa namna gani, na kuambia huyo ndio mama yako, na kupitia kwako tu Mungu ataenda kutenda. Mungu anatakanga tu mtoto mmoja. Hata hii kuitana kote ukisoma hapa ameanza tu Bwana asema hivi, iko wapi hati ya taraka ya mama yenu ambayo kwa hiyo naliachana naye, au mumeuzwa nanyi kwa nani katika watu wanaoniwia? Nanyi muliuzwa kwa sababu ya maovu yenu, tena mama yenu ameachwa kwa sababu ya makosa yenu. Nasoma nikifuatanisha ili uweze kuelewa kitu ambacho ninachokinena. Mimi ninateseka kwa sababu ya makosa babangu na mamangu walimfanyia Mwenyezi Mungu. Na mamangu pia anaendelea tu kuteseka kwa sababu na mimi Mungu ameniita nimutumikie, niokoke, nibadilishe njia zangu, nimfuate yeye. Ila mimi nimekataa. Lakini ninapoenda kumkubali Bwana Yesu na nichukue hatua, hapo ndipo Mungu ataanza kuturejea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu anataka, kama uko hapo unasikia Mungu akikuita, unasikia unguso fulani, hebu chukua hatua, kwa sababu kuna mambo imefichwa na itafichuliwa kama ushamkubali Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tutasoma mstari huo wa 3. Mimi nazipiga mbingu. Mimi nazipiga mbingu weusi, nami naifanya nguo ya magunia kuwa kifuniko chao. Bwana Yesu asifiwe. Huo ni mstari wa 3. Unasikia Mungu anazidi tu kusema, nami ni after Mungu kukasirika. Nazipiga weusi, nami naifanya nguo ya magunia kuwa kifuniko chao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu kipindi ambacho anapokausha bahari, samaki wafa kwa kunuka. Unaona, pale ndipo unakuta mboma, roho ya umasikini inatutawala. Unakuja unakuta mahali umesaliwa wewe, umasikini umejaa. Unaanza kusema ni lahana ya aina gani? Hata kwa Mungu kunatoka laana. Bwana Yesu asifiwe. Maana ukisikiliza hapa vizuri, hakuna mtu aliyekuja interfere hapa na kusema na laani hiyo mboma. Sikiza tu, ni Mungu tu anaongea mwenyewe, maana ameitana. Mungeuze njia zenu, mumfuate Bwana Yesu. Mungeuze njia zenu, maana unapojipandilisha wewe na unapoenda kuchukua hatua, Mungu kuna jambo ambaye anaenda kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Mbingu kupigwa weusi, nami naifanya kuwa nguo ya magunia. Yaani nakuambia unafuatwa na kiwingu tu kiko na giza. Mchawi huko akitafuta ni nani tu atakuja kuroga, na kuambia anafuata hiyo wingu nyeusi. Inakuja tu inasua juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Maana ukiwa unapitia mambo kama haya, vitu kama hizo kama kurogwa hazitakaa mbali na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka ulimkataa Yesu. Kumbuka mama yako na baba yako walimkataa Mungu na wakamkana kabisa, na wakasema hakuna Mungu ambaye anaweza akaponya, wakasema hakuna Mungu ambaye anaweza akafanya muujiza. Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe mwenyewe uchukue hatua ili Mungu aweze kuleta urejesho. Bwana Yesu asifiwe. Ili Mungu aweze kuleta urejesho. Kama Utalisikia hili neno na uamue na useme kwa moyo wako, wacha mimi nimkubali Bwana Yesu. Hapo ndipo utaanza kumuona Mungu. Hapa ndipo utarudi hata kwa mboma yenu, ukute mboma imebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukute hata ndugu zako walikuwa wamesafiri wakawasahau, urejesho utaanza kurudi, baraka zitaanza kurudi. Lakini ujue, ili ndugu zako waweze kubarikiwa au mboma yenu iweze kukumbukwa na Baba, Baba anakuangalia wewe, Baba anakutazama wewe, Baba anakuangalia wewe, ukaweze kumkumbali. Baba anakutazama wewe, uweze ukamkumbali. Bwana Yesu asifiwe. Baba anakuangalia wewe ili alete urejesho kwa mboma. Unakuta hata wasichana hawawezi wakaolewa, wanaolewa wanarudi. Kama si kuolewa na kurudi, unakuta wasichana kule nje wanaenda wanapata mimba, wanaachwa na wajumba zao. Kumbe jamani, si kupenda kwetu, dada zangu, si kupenda kwetu, ni yale mambo ambaye mama yangu na baba yangu walifanya na baba yako, wazazi wako walifanya. Bwana Yesu asifiwe. Maana hata Yesu mwenyewe aliwaambia wanafunzi wake, wakati mtakapojua ukweli, ukweli utawaweka huru. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni kumaanisha, nikijua ninapitia hapa nikapatane na umbwa, sitapitia hapa, nitangeuza njia au hiyo safari nipadilishe, sitaenda leo, niende kesho. Bwana Yesu asifiwe. Hapo nimejiweka huru au sijajiweka huru? Bwana Yesu asifiwe. Hapo nimejiweka huru. Kwa hivyo hili neno unapolielewa vizuri ili neno, na kuambia utaenda kufunguliwa na baraka zako zitaanza kurejeshwa. Ili hizi baraka ziweze kurejeshwa, Mungu anakutazama wewe. Haujui wewe ndio kifunguo cha mboma yenu, haujui wewe ndio Yesu katika mboma yenu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Yesu wakati aliposaliwa, alisaliwa katika mahali pale aliposaliwa Yesu, Mungu alikuwa na sababu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wewe unaweza kuwa wewe ndio ulio na kifunguo, utafanya kwenu ndugu zako waendeshe magari, wanunue maploti, waolewe na harusi, waoane na harusi, milango ifunguke. Haujui kama ni wewe. Naomba Mungu ukachukue hatua ili neno likufikie na uchukue hatua, na inajua Mungu ataenda kuleta urejesho. Bwana Yesu asifiwe. Najua Mungu ataenda kuleta urejesho. Najua Mungu ataenda kutenda. Ni uchukue tu hatua, twende mbele za Bwana tuombe. Maandiko inanifunza hivi, ninapotubu mimi nitubu kwa sababu yangu na kwa sababu ya wazazi wangu, na katika maisha ninapitia mangumu, napitia kwa sababu ya hayo mambo ambaye babangu na mamangu walifanya. Najua Mungu atanisamehea na atawasamehea. Bwana Yesu asifiwe. Maana hayo maisha unakaa sio yako, hayo maisha unakaa sio yako. Bwana Yesu asifiwe. Tuweze kuomba na najua Mungu Baba atatenda, najua Mungu Baba atatemalaki, najua Mungu Baba atajionyeshana kwa jina la Yesu Kristo. Najua Mungu atatenda, najua Mungu ataonekana, maana yeye ndiye Mungu na atabaki kuwa Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Katika mboma mnaweza kuwa mumesaliwa watu kama watano ama saba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa nyinyi nyote muko saba, Mungu anataka mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Na sio mwingine, ni wewe ambaye unaonitazama, unaonisikiliza hapa. Naomba tuungamanike pamoja na Mungu anaenda kuleta urejesho. Bwana Yesu asifiwe. Mimi imani yangu ni Bwana alete urejesho. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni urejesho wa familia, Uachiliwe. Kama ni baraka siachiliwe. Kama ni baraka za kifedha, ni baraka za amani siachiliwe. Kama ni baraka za ndoa, kama ni baraka za familia siachiliwe. Bwana Yesu asifiwe. Aujui unapochukua hatua unasaidia huyo babako na mama yako. Aujui unapochukua hatua milango itaanza kufunguka kwako. Ukienda nyumbani utakuta milango nyingine imefunguka. Unapolala na kuamuka utalikuta kama jana, utakuta mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe. Siku ambaye imepita iwezi ikajirudia. Kwa hivyo kama hii ombi ambaye tunaomba hii siku ikipita haitajirudia tena. Kwa hivyo ninatumainia hapa mbele tunaenda, twende tukaone mema. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuungamanike pamoja na tuweze kuomba. Anaweza, anaweza Bwana, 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 anaweza, anaweza Bwana. Oh, anajibu, anajibu Bwana, anajibu, anajibu Bwana, anajibu, anajibu Bwana, anajibu, anajibu Bwana. Kiongozi, kiongozi Bwana, kiongozi, kiongozi Bwana, kiongozi, kiongozi Bwana, kiongozi, kiongozi Bwana, anaponya, anaponya Bwana, anaponya, anaponya Bwana, anaponya, anaponya Bwana, anaponya, anaponya Bwana. Tuamini Mungu na tuweze kuomba mahali popote ulipo. Amini Mungu na uombe Mungu Baba uweze kuona urejesho, na najua Mungu atatenda. Hakuna yeyote aliyemtumainia Baba akasalilika. Hakuna yeyote aliyemwita Mungu, Mungu akamnyamazia. Tuamini Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naja mbele zako Mungu wa mbinguni. Natubu dhambi na makosa, naomba Baba wa mbinguni ukanisamehe. Ukanisamehe, ukanisamehe, ukanisamehe Bwana. Bwana Yesu, nanyenyekea katika miguuni mwako Mfalme. Nisamehe, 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 nisamehe u Jehova. Nisamehe, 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 nisamehe u Jehova. Baba, ninatubu kwa sababu ya wazazi wangu. Ninatubu kwa sababu ya familia yangu. Baba wa mbinguni, ukanisamehe, ukanisamehe, ukanisamehe. Ikiwa Mungu wa Mbinguni, baba yangu na mama yangu walikukasirisha Mungu, kwa hasira ukazikemea samaki, ukakemea bahari, samaki wakafa na wakanuka. Maisha yetu ikafa, maisha yetu ikanuka umaskini, maisha yetu ikanuka ufukara. Baba wa mbinguni, nimekuja mbele zako Mungu wetu uishiaye milele. Maandiko inanifundisha kana kwamba unapoitana nami ninapoitika, utanisamehea, utamsamehea wazazi wangu. Baba wa mbinguni, chukua ushukani, njoo ukatawale huu Jehova katika jina la Yesu. Maandiko inaniambia ninavyochukua hatua na kukumbali Baba, urejesho utapatikana, baraka zilizokufa zitarejeshwa, bahari itarejeshwa, samaki zitarejeshwa katika jina la Yesu Kristo. Na kushukuru Mungu wa mbinguni, ninajua hujawahi nena ukakosa Baba wa mbinguni kutenda. Najua wewe unanena, najua wewe unatenda, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Huenda hata magonjwa mengi tunayapitia, mazito yanaumiza mioyo yetu, si kupenda kwetu, ni kwa sababu ya maovu ya wazazi wetu walifanya. Mungu wa mbinguni, nimetubu, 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 nimetubu Jehova, nisamehe, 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 nisamehe Mungu wa mbinguni, hata Bwana tu nipate urejesho Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Umasikini ndio unaotawala kwetu, shida nyingi ndizo zinazotawala kwetu, hata aibu Mungu wa mbinguni, hatuonekani kuwa watu wa maana. Jehova, tusamehe Mungu wa mbinguni, tutakase Mungu wa mbinguni, turejee tena ye Jehova Ridima, katika jina la Yesu Kristo. Ee Mungu wetu uishiaye milele Jehova, ili neno Mungu wa mbinguni umesungumusa vizuri tu Baba, ukasema unavyo kuja Mungu wa mbinguni na kuitana tuitike Baba, tutaenda kupata mabadiliko katika jina la Yesu Kristo. Baba wa mbinguni, bariki kila mmoja mahalini hapa, bariki huyu dada, bariki huyu kijana, bariki huyu mzee, bariki huyu mama. Leta urejesho Mungu wangu, leta urejesho mfalme wa falme, maana wewe ni kunena na kutenda katika jina la Yesu Kristo. Unatuambia tunapojua ukweli, ukweli utatuweka huru. Tumejua ukweli Jehova, hatutatembea huku na huku, hatutahangaika Jehova, maana tushajua Jehova ni nini inayetusumbua. Tutachukua hatua na tukaitoe na tukaitupilie mbali Jehova Mungu wa mbinguni. Nakataa huu masikini, nakataa huu fukara, nakataa hizi shida zote Baba, katika jina la Yesu Kristo. Haya mabaya yote Mungu yanayotufuata Mfalme Bwana, ninayakemea, ninayatupilia mbali nasi katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa mbinguni, leta urejesho Jehova, leta uhai kwa samaki, leta bahari Bwana, rudisha bahari Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa mbinguni, na kushukuru wewe, ninakuinua wewe Jehova. Ni nani katika ile Bible Mungu wa mbinguni aliyokuita Bwana ukanyamaza? Ni nani aliyejua ukweli akabaki gizani? Mungu wa mbinguni, hakuna. Baba, turejehe. Ee Mungu wa mbinguni, turejee ndani ya hawa, Mungu wa mbinguni, watoto wako. Yule Mungu wa mbinguni aliyosikia wito na akanyamaza, Bwana wa mbinguni, leta urejesho, munguse Mungu wa mbinguni. Yeye ndiye Musa katika boma yao, yeye ndiye kifunguo ya nuru katika boma yao. Naomba Mungu wa mbinguni ukaonekane. Baba, kuja ndani ya watoto wako. Baba, kuja ukalete urejesho. Baba, kuja ukalete baraka, Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo. Mimi hapa Bwana nimekubali kutumika kwako. Mimi hapa nimekubali Mungu wangu. Mimi hapa nimejiitikia tu Baba yangu. Baba wa mbinguni, leta urejesho. Leta urejesho Mungu wa mbinguni. Leta urejesho Baba wa mbinguni. Wacha maji Mungu wa mbinguni ikapatikane. Wacha chemichemi ya baraka ikapatikane. Wacha chemichemi ya urejesho ikapatikane. Baba wa mbinguni, maandiko inatuambia kana kwamba Mungu, mkono wako sio mfupi Baba, unaweza ukatukomboa Baba. Tena wewe uko na nguvu Mungu wa mbinguni, unaweza ukatuokoa kwa haya Baba wa mbinguni, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Sijui wakati mamangu aliyokuwa ananilea, sijui ni nini Bwana wa mbinguni alikukosea, sijui ni nini alifanya Baba wa mbinguni. Mungu wa mbinguni, mimi hapa, mimi nimekubali wito. Mimi hapa niko kwako Baba kukutumikia. Mimi hapa Mungu wa mbinguni ninakuita Jehova. Leta urejesho. Fanya samaki wawe hai tena. Wacha baraka zikuwe uhai. Baraka za kipesa zikuwe uhai. Baraka za kimali ziwe uhai. Katika jina la Yesu Kristo. Tupandilishie jina Jehova. Tumepata aibu Mungu wa mbinguni. Tumepata aibu, tumeonewa Baba. Tumetiwa majina mbaya mbaya ya aibu Mungu. Baba, leta urejesho. Oh Jehova, leta urejesho. Leta urejesho kwa watoto wako hawa wanaoniangalia, wanaonisikiliza, Mungu wa mbinguni. Baba, leta urejesho. Baba, leta urejesho. Baba, leta urejesho. Baba, leta urejesho katika jina la Yesu Kristo. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Ninakushukuru, ninakuinua Jehova. Ninasema unastahili my Father Baba. Nimetubu kwa sababu ya wote. Nimetubu kwa sababu ya wote. Baba, leta urejesho. Baba, huyu dada anapitia maisha magumu, sio kupenda kwake. Mungu, leta urejesho. Leta urejesho Mungu wa mbinguni. Wachilia samaki ziwe uhai. Wachilia baraka ziwe uhai. Wachilia baraka za amani Baba yangu. Wachilia baraka za amani Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo. Wachilia baraka za amani. Wachilia baraka za amani katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Baba, nyosha mkono wako. Baba, nyosha mkono wako. Baba, nyosha mkono wako Jehova. Baba, onekana. Baba, tawala. Oh, Jehova, tawala, tawala Baba. Tawala maisha ya huyu dada. Haya yote anapitia sio kupenda kwake. Mungu wa mbinguni, tawala maisha ya huyu mama.
Tawala maisha ya huyu mzee Jehova, tawala maisha ya huyu kijana, Mungu wa mbinguni, Mungu wa mbinguni, Muumba nchi na mbingu, Baba tenda, Baba tamalaki Jehova, Baba tamalaki Mfalme, Baba tamalaki, shuka, shuka hapa, shuka hapa Baba. Tunaomba urejesho, tunaomba urejesho Baba, tunaomba urejesho Mungu wa mbinguni. Mimi nimekubali, huyu dada amekubali, ili urejesho ukaonekane, ili urejesho ukapatikane Jehova. Baba nakushukuru, Baba ninakuinua, Baba ninakuabudu, Baba ninasema unastahili. Asante Bwana, asante Yesu Kristo, asante Jehova, asante Mungu. Baraka zilioenda mbali na sisi Mungu, sika ukarejeshe, ukarejeshe, ukarejeshe. Amani ilienda mbali na sisi Baba, ikaturejee Baba. Furaha ilitukimbia Jehova, ikarejee, ikarejee, ikarejee Jehova. Sisi ni watoto wako, sisi ni watoto wako, sisi ni kazi ya mikono yako. Sisi watoto wako usituache, sisi watoto wako usituache Baba, sisi watoto wako Baba usituache. Mungu tenda, Mungu tenda mfalme, Mungu tenda, tenda mfalme, tenda, tenda Redeemer, kwa jina la Yesu Kristo. Nakushukuru Jehova, nasema asante kwa jina la Yesu Kristo. Kila mmoja amesikia neno hili, wacha Baba wa mbinguni likafanye kazi ndani ya moyo wake, wacha ukatawale hata ndani ya mwili wake Baba. Baba, natuma malaika Mungu anaozungumza ndani ya neno hili akafikia kila mmoja Jehova. Malaika wa urejesho Mungu nimemutuma, nimemutuma kwa yote ambao wananisikiliza, nimemutuma kwa yote ambaye Bwana tumeungamalika pamoja. Mungu wa mbinguni, nimetuma malaika wako akafikia hawa Mungu wa mbinguni, mahali popote walipo, Mungu wa mbinguni, malaika wako, malaika wako akafike, malaika wako akafike, akapate urejesho, apate urejesho, apate urejesho, apate urejesho katika jina la Yesu Kristo. Mungu nakushukuru kwa sababu umetenda. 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 Asante, asante, asante Jehova. Asante, asante, asante Redeemer. Asante, asante, asante Jehova. Asante, asante, asante Mungu. Nakushukuru Jehova. Pokea sifa na shukurani, maana zote ni zako Mfalme. Ani kwa jina la Yesu Kristo. Mungu Baba ataleta ulinzi katika baraka ambao unaenda kuleta, katika urejesho Baba unaenda kuachilia. Mungu wa mbinguni, nakushukuru. Leta urejesho, leta ulinzi kwa jina la Yesu. Mungu nakushukuru, nasema asante. Amen. Ubarikiwe. Nashukuru kwa sababu tumekuwa pamoja. Hiyo neno na ikubariki. Utaendelea kulisoma na inajua Mungu atakutendea makubwa. Asante. Mbarikiwe, muwe na usiku mwema. Mungu na awatendee. Mbarikiwe sana. Amen.